Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri kabisa ya kisasa kabisa kama ambavyo unaiona katika picha yetu ya utangulizi. Nyumba yetu ni simple, ndogo kwa wanaoanza maisha, lakini pia nyumba hii kwa ambao wana malengo ya kufanya biashara, kwa maana ya kupangisha, basi hii inakufaa na ni kwa ajili yako. Jengo letu lina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja ni master. Nikukumbushe tu ewe mkazi wa mkoa wa Katavi, unaweza ukawafollow Dalali Mpanda ili ikitokea unahitaji kiwanja basi usihangaike sana. Hawa wanahusika na uuzaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa katika mkoa huo wa Katavi. Kwa hiyo kama unahitaji kiwanja basi wao ni watu muhimu sana wa kuwatafuta mapema mno kabla hata hujaingia kwenye matatizo. Watafute Dalali Mpanda na wao ndio suluhisho la migogoro ya ardhi mkoa wa Katavi. Hapa sasa naomba niendelee na kile ambacho kimenileta hapa saizi. Ramani yetu hii ina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja ni master na chumba kimoja ni single, ikiwa na sebule kubwa, jiko na choo cha public. Ramani kama ambavyo unaweza kuiona, mchoro ni mchoro ambao unavutia sana na umepangiliwa kwa namna yake. Na ukiweza kutazama jengo letu hili lina jumla ya veranda moja peke yake, yani mlango wa kuingia ndani. Na hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jengo linatumia gharama nafuu au gharama ndogo katika kukamilisha ujenzi wake. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwa nini hatuweka milango miwili? Milango miwili inawezekana ukiweka, lakini kuhakikisha kwamba jengo linakuwa na gharama nafuu na linamfaa yule ambaye anaweza kuanza maisha, na pengine hata kama unafanya biashara basi utampangisha yule mtu ambaye anaanza maisha, hali ya kuwa ni nyumba ambayo mtu anaanza maisha akiwa na hali fulani hivi isiyokuwa ya chini sana, kwa sababu ni nyumba ambayo inajitegemea na ina kila kitu ambacho yeye atakuwa anapenda kuwa nacho katika nyumba. Ukija kuangalia sebuleni, sebuleni tumeweza kuipa nafasi ya kutosha kiasi kwamba una uwezo wa kuweka vitu vyote ambavyo vinastahili kukaa sebuleni. Kumbuka hii ni sebule ambayo haina dining, kwa hiyo tumeipa nafasi kuhakikisha kwamba mtu anaweza akapata chakula hapo na anaweza akakaa hapo kwa ajili ya kutazama TV na vitu vingine vingi. Katika tamaduni ambazo tuko nazo kwa nyumba za kupanga nyingi ambazo ni apartments, zimekuwa zikiwa na aina hii ya sitting room kuhakikisha kwamba inakuwa na nafasi ndogo na inachukua gharama ndogo kuijenga, lakini pia mtu anaweza akapanga hapo akipata mahitaji yote muhimu kwa gharama nafuu. Sasa ukiangalia sebule pia tumeweza kuiunganisha na jiko. Lengo ni kuhakikisha kwamba jengo linakuwa lina mahitaji yote muhimu. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kuandaa chakula chake ndani ya nyumba yake hiyo, hata kama itakuwa ni ndogo, lakini kila kitu kinakuwepo. Anaweza akaandaa chakula humo na akapata chakula vizuri tu bila shida ya aina yote ile pale. Ukija kwenye upande wa jikoni hapo tumeipa nafasi ya kutosha kiasi kwamba muhusika ana uwezo wa kutumia meza zenye drawer kwa ajili ya kuhifadhi vitu. Zile drawer unahifadhi vitu, lakini zile meza unaweka jiko lako juu pale na kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Jengo letu lina upana wa mita 9.6 na urefu wa mita 8.1. Sasa hapo unaweza kuona namna gani ambavyo tumedesign jengo ambalo ni simple, dogo dogo, lakini lina mahitaji yote muhimu. Tukija kwenye upande wa pili hapa tunakutana na public toilet, choo cha umma. Sasa hichi choo tumekiweka hapo hali ya kuwa mtu ambaye anaishi katika chumba cha single naye hana choo, lakini ni choo ambacho kinaweza kikahudumia pande zote mbili, kwa mgeni anayetembelea nyumba yako, lakini pia hata kwa mtu anayetumia chumba kile ambacho hakina choo ndani. Ukiangalia namna ambavyo tumekiseti au tumekiweka eneo ambalo mgeni anayeingia katika nyumba yako basi atakuwa na uhakika wa kwamba hata kama atatoka chooni basi hataonekana moja kwa moja sebuleni. Hili limekuwa ni tatizo kwa baadhi ya nyumba, mtu amekuwa akijenga choo kinatazama moja kwa moja sebuleni. Haya ni makosa, kwa sababu ipo siku utakuja kukutana na aibu ambayo pengine ungeiepuka kama ungetumia ramani katika ujenzi wa jengo lako hilo. Kwa hiyo ukiangalia sasa hapa choo tumeweza kukidesign kuhakikisha kwamba choo na bafu vitatumika katika eneo moja. Kumbuka sasa hivi tuko katika zama ambazo hatutumii vyoo vya shimo kiasi kwamba utachimba shimo chini na juu ndio ujenge choo chake. Hapana, tupo katika zama ambazo shimo la choo linakuwa nje, litakaa mbali kidogo na nyumba. Shimo la choo linakuwa nje na choo kinakuwa ndani. Kwa hiyo ndani tunatumia sinki tu la choo ambalo halichukui nafasi kubwa kiasi kwamba una uwezo wa kutumia eneo lingine linalobakia kama bafu, na mtu akaweza kuoga akajinafasi kwa namna ambavyo anaweza kuhakikisha kwamba anakuwa msafi na mambo mengine yanaenda vizuri sana, kwa sababu usafi ndio kila kitu. Mtu unaonekana umependeza ukiwa umetokea kwenye nyumba ambayo ni nzuri pia na ikiwa na mpangilio mzuri. Unaweza ukawa unafanya usafi wako, unaoga ukiwa huru, hauhofii kudumbukia wala kufanyaje. Hiyo nayo ni namna ambavyo tunaweza tukafurahia namna ramani ambazo zinakuwa zimetengenezwa kwa namna hiyo, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Haya, tukiingia upande wa pili tunakuja kwenye chumba cha single bedroom. Chumba chetu cha single kama ambavyo unaweza kukiona, chumba ni kikubwa, kina nafasi ya kutosha. Una uwezo wa kuweka Kitanda chako humo cha 6 kwa 6, lakini pia unaweza ukaweka makabati ya nguo na kila kitu kikakaa sawa, na bila nafasi isiwe ndogo kiasi kwamba unaweza ukajigonga kila sehemu. Hapana, kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo tumeiweka hapo, tumezingatia standard, nafasi ambayo ni standard kuhakikisha kwamba mtu yoyote au chumba chochote kile ambacho ni single kinatakiwa kuwa na nafasi hiyo. Pamoja na kwamba tunajua kabisa mtu ambaye anaishi katika nyumba hii lazima awe na vitu vingine vya ziada. Ukiachana na kulala tu, pengine anaweza akaweka nguo zake humo, akaweka viatu vyake humo, akawa na vitu vingine vya ziada ambavyo anahitaji kukaa navyo katika chumba chake. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba nafasi imekuwa ni ya kutosha, sio nafasi tu ya kuweka kitanda, bali nafasi ya kuweka vitu vingine vingi ambavyo mtu atakuwa anahitaji kukaa navyo akiwa ndani ya chumba chake ambacho ni single. Kwa hiyo sasa hapo nafikiri unaweza kuwa umenielewa. Nimetolea maelezo sebule, nimetolea maelezo veranda yetu moja ile ya upande wa mbele ya nyumba, nimetolea maelezo jiko, choo cha public na chumba chetu hichi ambacho ni single. Nikukumbushe tu unaweza kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Kote huko utapata picha na maelezo ya maandishi. Lakini pia YouTube kusubscribe ni muhimu sana, kwa sababu huko unapata video kama hivi ikiwa na maelezo ya kina na ya ndani kabisa kuhusiana na ramani hiyo husika. Nikombe tu endelea kukaa nami hapa, nakuja kuonesha picha za muonekano wa 3D kabla sijaja kumalizia na master bedroom yetu. Hapa unaweza kuzitazama picha za jengo hili katika kila engo. Hapa nimekuwekea kila engo uweze kuziona na namna gani ambavyo sisi tumeweza kulidesign jengo hili na mpangilio wake kama nilivyoweza kuonesha pale. Kwa mpangilio pale tunakuonesha, na hapa unapata wasaa wa kutizama picha za jengo kwa upande wa nje. Nikukumbushe tu Dalali Mpanda nao wanahusika na uuzaji wa viwanja. Wa follow ili uweze kupata updates za viwanja katika mkoa wa Katavi. Kama unaishi Katavi, basi hao ndio watu muhimu sana ambao unatakiwa kukaa karibu nao, kwa sababu siku ukihitaji kiwanja tu inakuwa ni simu moja tunawapigia bila hata kuwatafuta au kusahau kama uliwahi kuwaona wapi. Kwa hiyo ukiwa mwafollow, basi kila kitu kinakuwa kinaenda kwa namna ambavyo inatakiwa kuwa. Sasa hapa tunakuja kwenye master bedroom ambapo ni chumba chetu maalum kwa ajili ya mkuu wa kaya au mkuu wa familia. Chumba chetu hichi kina nafasi ya kutosha. Chumba ni kikubwa sana kama ambavyo unaweza kukiona. Chumba chetu kimeandikwa master bedroom hapo. Ukiangalia sehemu ambako mtu anaweza kulala ni sehemu ambayo ni kubwa kiasi kwamba unaweza kulala hapo, ukaweka ka screen kako hapo, ukatazama, ukaweka kochi lako hapo na vitu vingine vikawa vizuri sana. Ukiachana na sehemu ambapo mtu anaweza akalala, pia kuna dressing room, eneo ambalo unaweza ukaweka kabati lako la nguo, ukaweka na kabati la sehemu ya kuwekea viatu. Kumbuka sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao kila kitu kinakuwa na sehemu yake. Sio tu chumba kwa ajili ya kuwekea nguo, maana hii sio dustbin. Hichi ni chumba ambacho utaweka kabati la nguo. Hatutegemei kwamba utaweka nguo humu uzijaze kama zipo kwenye dustbin, labda kwenye unataka kwenda kuzifua. Hapana. Chumba hichi ni kwa ajili ya kuweka makabati ya nguo, na unaweza kuweka kioo kwa ajili ya kujitizama pale ambapo unakuwa umemaliza kuvaa, kwa sababu hivyo vitu vyote vinahusiana na chumba cha kubadilishia nguo. Vitu vyote ambavyo vinahusiana na chumba cha kubadilishia nguo, basi hapa nafasi yake ipo na nafasi inatosha kabisa kama ambavyo unaweza kuona. Na ukiachana na hapo, pia tuna choo cha public cha ndani ya chumba. Na hichi choo nacho pia kimeweza kudesigniwa kwa namna ambavyo kiliweza kudesigniwa kile choo cha awali, choo ambacho nimeweza kukuelezea cha public, na hichi choo ambacho kipo kwenye master nacho kina sifa zile zile, kwa maana kwamba mtu anaweza kukawa na choo, kwa maana sink la choo, lakini pia humo ndani mtu anaweza akaoga na vitu vingine vikawa vizuri kabisa bila tabu, bila shida ya aina yoyote ile pale. Kumbuka ramani yetu hii ina upana wa mita 9.6 na urefu wa mita 8.1. Kwa hiyo katika kiwanja chenye upana wa mita 15 na urefu wa mita 15, jengo hili linakaa vizuri pasina shaka ya aina yoyote ile pale. Kumbuka katika kiwanja hautaki kujenga jengo lifit kiwanja chote, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo huwa hatuyazingatii katika kuyaandalia ramani, lakini yanahitajika. Kwa mfano, eneo la kuanikia nguo, hilo sio eneo ambalo sisi tunalizingatia katika kuandaa ramani, na sio eneo ambalo kila mtu analizingatia katika kuandaa ramani, lakini lazima ulizingatie wakati ambapo utakuwa unamalizia ramani, kwa maana kuandaa site plan. Kwa hiyo ni eneo ambalo la msingi sana. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia eneo ambalo lina ukubwa wa kiwanja cha upana wa mita 15 kwa 15, jengo hili linakaa vizuri sana. Na maanisha kwamba utapata eneo la kuanikia nguo, utapata eneo la watoto kucheza kidogo na vitu vingine vingi, kwa sababu unaweza usizingatie eneo la watoto kucheza, lakini ramani hiyo haiwezi ikapitishwa kwenye mamlaka husika, kwa sababu hata sisi pia tunashirikiana na mamlaka hizo kuhakikisha kwamba tunapunguza makazi holela, watu hawajengi holela, kwa sababu unapokuwa umejenga holela unaweza ukawa unajiathiri hata mwenyewe kwa namna ambavyo umejenga, unaweza ukaifanya jengo lako lisiweze kufikika na huduma muhimu kama barabara, umeme. Sasa kama barabara ni muhimu sana, Kuna emergency, labda kuna mtu anaumwa, kuna mgonjwa katika nyumba yako anatakiwa ije ambulance haraka sana. Sasa kama umejenga kwa namna ambavyo ni umejenga kiholela, basi inaweza ikawa kikwazo kwa msaada kuweza kufika kwa wakati. Sasa ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, na sisi tunapokuwa tunaliandaa ramani tunazingatia vyote hivyo ili kuhakikisha kwamba yote ya muhimu basi unayapata kwa muda stahiki na kwa eneo ambalo linakuwa ni salama kabisa, bila shida, bila mwingiliano wa aina yoyote ile pale. Unaweza kutazama mpangilio wa ramani tulivyoitengeneza. Ramani ni nzuri na ya kisasa kabisa. Hapo mbele zinakuja picha za muonekano kote kote eneo lote la jengo letu, lakini pia hata muonekano wa paa utaonekana na utaweza kuona vizuri. Hapa tunaonesha picha zingine zote za muonekano wa 3D, lakini pia itakuonyesha mpaka muundo wa paa, na namba yetu ya simu itakuja kuonekana hapo mbele. Unaweza kututumia SMS ukatupigia simu, lakini pia ushauri tunapokea maoni, lakini pia kama una idea ya ramani yako ambayo wewe unahitaji tukudesignie, basi ni wasaa wako wewe kutuambia kwamba bana, mimi nahitaji 1 2 3, na sisi tutakudesignia bila shaka ya aina yoyote ile pale. Kikubwa tu ni wewe uweze kufikia makubaliano kwa maana ya gharama za kuandaa ramani, na sisi tunafanya kazi kuhakikisha kwamba tunaipendezesha nchi yetu, tunahakikisha kwamba kila mtu ambaye anapata ramani kwetu anatamani kurudi tena. Sasa nikupe tu kwa kifupi sana, tumekuwa tukikutana na matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiripotiwa kwetu kwamba mtu anakuwa akiona ramani kama hapo nimekwisha kuelekeza pale kwenye ramani yetu ile pale, fundi anaweza akatafuta mteja na akasema ramani hii ninayo na ninaweza kuijenga. Kumbuka ramani unavyoiona imecholewa hapo, hata kama utapewa vipimo vya nje ya nyumba huwezi ukajua ndani vipimo vimewekwa vipi, hichi kipimo kiko wapi, hichi kipimo kiko wapi, na hichi kipo hapa kwa nini, kwa sababu gani? Kwa sababu ramani anakuwa nayo yule aliyoiandaa, ndio anajua hapa niliweka mita ngapi, hapa niliweka mita ngapi. Kumbuka ujenzi sio kitu cha kujaribu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unajaribu na unapoteza pesa ya mteja wako. Ukipoteza pesa ya mteja wako, sio tu utapoteza pesa kwa wateja watakaokuwa wanakufuata, ila hata uaminifu pia utapotea, hasa wewe fundi. Na sisi hapa tuko na huduma kwa ajili ya mafundi. Kwa hiyo mtu akitutafuta na yeye ni fundi, huwa tunapunguzwa kwa ajili yake kuhakikisha kwamba analitimiza lengo lake, kuhakikisha kwamba mteja wake atamwamini. Lakini pia tunawashauri pia fundi, kama una mteja wako unaweza ukaja naye, sisi tukamwandalia ramani, lakini na wewe pia tutakutengenezea namna ambavyo unaweza ukashirikiana na sisi kwenye kazi zingine bila shaka ya aina yoyote ile pale. Hii ni channel ya YouTube na unaweza kusubscribe kwa sababu video nyingi sana zinakuja, na namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.